Habari, I'm Junior Talent Tanzania Rider by Max and Cycle Africa. It is guided tour. Ni safari yangu ilikuwa Israeli Jerusalem katika kutembelea makumbusho ya Yesu. Na hizi tunazoziona ni barabara ambazo zimechimbwa chini ya mlima, magari yanapita chini. Na safari yangu ilikuwa kama hivi ya kwenda kutembelea mji wa Jerusalem, mji wa kale, mji wenye historia kubwa ya sisi wa Kristo, mji ambao una historia ya Yesu na maisha ya Yesu, na kaburi la Yesu lipo huko ambako alizikwa, alisulubiwa. Kwa sisi wa Kristo tunaamini Jerusalem ni mji wetu mkubwa wa makumbusho. Pia Israeli ni mji wenye makumbusho ya Kikristo, ya Kiislamu pia na Kiyahudi, na mji ambao umejaa Wayahudi, maana hata dini ya Ukristo imetokana na dhehebu la Wayahudi. Ya, na hizo tunazoziona hapa ni zile treni za umeme ambazo zinatumia nguzo ya umeme ambayo ina nyaya imepita juu ya hiyo treni. Kwa hiyo treni inakuwa inaenda, kuna nyaya ambayo inakuwa inagusa kwenye ile nyaya. Ya, na sasa tumefika katika mji wa Jerusalem, mji wa kale, mji wenye historia nyingi ya Wakristo, Waislamu na Wayahudi, lakini asilimia kubwa imebeba historia kubwa ya Wakristo. Jerusalem, Israeli. Ya, kuna mageti zaidi ya 34 ili kuingia katika mji wa kale wa Jerusalem. Lakini katika mageti hayo kuna mageti mawili makuu ambayo ni Damasco Gate na Jaffa Gate. Na hili ndo Damasco Gate. Damasco Gate kwa Kiarabu tafsiri yake ni Babu al-Mudi, Kiebrania ni Sha'ar Shikem. Ni mojawapo ya milango mikuu ya jiji la kale la Jerusalem. Iko katika ukuta upande wa kaskazini magharibi, ni magharibi mwa jiji na huunganisha barabara kuu inayoongozwa kwa Nablus ambayo kwa Biblia ya Kiebrania ilikuwa ni Shechemu au Sichemu, na kutoka huko zamani kwa mji wa Syria Damasco kama vile jina la kisasa, na Kiingereza ni Damascus Gate, na jina lake la kisasa ni Kiebrania ni Shahar. Baada ya kuingia katika Damasco Gate, ya kama unavyoona watalii ni wengi sana yani. Na mtaa hapa ambao umejaa wafanyabiashara wengi. Hii ni Wede Street ambako wafanyabiashara wengi wanafanya biashara zao. Hawa ni makundi ya watalii kutoka China na nchi zingine wakija kutalii katika makumbusho haya. Ya, nadhani wengi tunafahamu vituo 14 vya mateso ya Bwana Yesu kwenye ibada ya mateso. Nilifanikiwa kufika katika kituo cha tatu. Kituo cha tatu katika ibada ya mateso kinasema kwamba Yesu anaanguka na msalaba kwa mara ya kwanza. Na hii ni sehemu ambayo Yesu alianguka na msalaba kwa mara ya kwanza kwa sababu ya uzito wa msalaba, na ni katika kanisa la Katoliki la Kiarmenia ambalo lilijengwa mwaka 1948 na michango ya askari wa polisi. Na hapa ni sehemu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alianguka na msalaba kwa mara ya kwanza akisulubiwa na Wayahudi. Nilifanikiwa kufika hapa na nikabidi nisali, niombe kwa Mungu wangu na kumshukuru kwa kunifikisha sehemu hii. Nilifanikisha salama kufika sehemu hiyo, lakini baada ya kumaliza hapo nikiwa natoka, kuna kwenye geti kama unavyoona kuna misumari hapa. Kwa bahati mbaya nikateleza nikaanguka, msumari wa geti ukanichoma mkononi, ikanibidi niende hospitali kwa matibabu zaidi.
Left.
Nikaambiwa ili sumu isienee inabidi nichome tetanus, na nikachoma sindano ya tetanus.
As long time. I hate needle.
No, it's not pain. Yes.
Na baada hapo nikapima kama mkono una madhara, nikaambiwa mkono upo salama, sijaathirika sehemu yoyote. Nikaendelea na hatua yangu. Sasa tunaelekea Goligota, mahali ambako mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo ulizikwa humu. Hili ni kanisa lakini kaburi lililojengwa karne ya 4 baada ya Kristo na Konstantino. Konstantino ambaye alijenga kanisa hili ni Mrumi wa kwanza kuwa Mkristo ambaye alikuwa mpagani kwa miaka mingi, lakini alisaidia pia kufanya Ukristo kuwa dini rasmi ya Kiroma katika mwaka wa 326.
Mateso yake Bwana Yesu Yalikuwa ya tabu nyingi, lakini Bwana wetu
Na ukishaingia katika kanisa hilo, kuna hiki ni kituo cha alama ya madhabahu, ni alama ya sehemu ya huzuni na maombolezo. Kituo hiki kinatukumbusha Yesu alichukuliwa kutoka msalabani na kuwekwa hapo na mama yake mwenye majonzi. Baada ya Yesu alikufa msalabani, Yusufu Arimathaya naye ni mwanafunzi wa Yesu, kwa hofu ya Wayahudi alimwomba Pilato ruhusa ya kuutoa mwili wa Yesu. Pilato aliruhusu, chukueni huo mwili, Yohana 19:38, ambako ulichukuliwa mwili wa Yesu kutoka msalabani na kuwa katika madhabahu hiyo kama unayoiona hapa, ambao watu wanakuja hapo wanakuwa wanainama katika madhabahu hiyo, wanakuwa wanasali. Ya, na mimi nilibahatika kuingia katika madhabahu hiyo, so ikanibidi nifanye kama wenzangu jinsi ambavyo wanafanya. Nikapiga magoti na kuanza kusali, kisha unainama chini unagusisha kichwa kwenye madhabahu ya